Future is now.
Safari ya Zuchu kuingia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava imekuwa na mafanikio makubwa sana. Nasema hivi kutokana na mapokezi ambayo amepewa, mbali na numbers ambazo anazipata kwenye kazi zake kwa maana ya videos, kutazamwa na watazamaji wengi kwa muda mfupi, lakini pia ameweza kufikisha namba kubwa sana ya subscribers kwenye akaunti yake ya YouTube, I mean channel yake. Na unafahamu mwanzoni kabisa wakati inaanza ilikuwa na subscribers hawakufika hata 2000. Lakini sasa hivi tunavyozungumza na wewe ni siku 7 tangia channel yake imeanza kufanya kazi na ameweza kufikisha subscribers zaidi ya 100,000. Na Diamond ameweza kumpongeza by the way kwenye account yake ya Instagram kwa kuweka picha, I mean screenshot inayoonyesha YouTube channel ya Zuchu ikiwa na hao subscribers zaidi ya 100,000, alafu akaandika, ninayo furaha kuwajuza kuwa binti yenu Zuchu ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kupata subscribers zaidi ya 100,000 kwenye YouTube channel yake ndani ya siku 7 toka kutambulishwa. Hili ni jambo zito na kwa kweli nawapongeza na nawashukuru sana kwa sababu bila nyinyi isingewezekana. Nimeona mastaa wengi wamekuja hapa kucomment ikiwa kama tu kumpongeza Zuchu kwa kupata namba hii ya subscribers ndani ya siku 7. Sio jambo rahisi na sio jambo ambalo kila msanii pengine anaweza kulifanya, kwa sababu ukiangalia kama unavyosema ametoka na siku 7 tu na YouTube channel yake ilianza ikiwa na namba ndogo sana ya subscribers kama 1000 point something, lakini sasa hivi tunavyozungumza na wewe ana subscribers zaidi ya 100,000 na wimbo wake ule wa kwanza Wana umefikisha zaidi ya views milioni 2.2, ilikuwa sasa hivi inaelekea 3 mpaka 5 hapo nafikiri inakimbilia huko. So unaona kabisa mapokezi makubwa ambayo amepata Zuchu, na kwa kweli hii inaleta picha nzuri ama dalili nzuri sana kwenye career ya muziki wake.
Yes, ni kweli unasema kwamba ndani ya wiki moja ana subscribers zaidi ya 100,000. So unapata picha hapo namba ya subscriber wengi sana ndani ya muda mfupi, si kitu kidogo. Na kama ndani ya wiki ameweza kufikisha hao 100,000, je, kwa miezi mitatu kama ikiwa spidi hii, kwa hiyo nategemea pengine kumuona Zuchu akifikisha subscriber milioni 1 ndani ya muda mfupi. Kama tu kasi ya mashabiki ikiwa kubwa kwa kiasi hiki, basi ndani ya miezi mitatu, miezi minne, pengine anaweza akafanya makubwa sana, kwa sababu ukiangalia ni siku 7 peke yake. Umeona ndani ya wiki moja siku 7 na amefanya makubwa. Kwa hiyo tunaona kabisa ni msanii ambaye nyota yake imependwa, watu wamempokea sana, na nadhani atafanya makubwa zaidi hapa. Yeah.
And tuelewe kwamba yupo kwenye lebo ambayo ina nguvu sana. So tafsiri ya hiki ambacho kinaonekana kwa Zuchu ni kutokana na uwekezaji wa lebo yake, lakini lebo ambayo tayari imejiwekea mizizi, imeota mizizi, ina uwezo ukiamua kufanya promotion, unafanya promotion kubwa sana, na unaona the way ambavyo watu wanapokea kazi zao. So kwa Zuchu ukizingatia mbali alikuwepo Queen Darleen kama msanii wa kike peke yake WCB, ongezeko la Zuchu ambaye tunamuona sasa hivi, unajua Queen walikuwa wanamchukulia kama ni sehemu ya familia hivi. Ndio maana watu wengi, kuna muda hata Queen alivyokuwa amekaa bench afanye muziki, amejipa time fulani hivi ya gap. Nakumbuka kuna siku nimefanya na interview nikamuuliza, anasema alikuwa amekaa vile kumpa time Mbosso asogee. Unaona, isingekuwa jambo sahihi kwa wao wawili kuwa promoted kwa wakati mmoja. Unaona, so walijipa time vile, lakini kwa asilimia kubwa Queen Darleen wote wamekuwa wakimchukulia kama ni mwanafamilia, ndugu wa Diamond. So hawamtreat kama the way ambavyo wanawatreat wasanii wengine ambao wamejoin kwenye label kama wanamuziki tu. Lakini Queen ni mtu ambaye ana vitu viwili, kwa maana ya mwanamuziki lakini vile vile mwanafamilia wa damu wa Diamond. So Zuchu naweza kusema ni mtoto wa kike ambaye ameingia kwenye lebo hii, sio mwanafamilia, na ameingia kama msanii tu peke yake, unaelewa. So unaweza kupata picha kwamba anakuwa kama ni another queen pale WCB ukimtoa Queen Darleen, na hii inaleta picha kwamba kwa haya mapokezi ambayo anayapata, basi watu wameweza kuelewa na wanapenda kusikia ama kutazama kile ambacho anakifanya kupitia muziki wake. And of course she's so talented. Tumeona tayari ameshafanya mambo mengi sana makubwa ndani ya muda mfupi. Kuna record nyingi ambazo ameziseti mwenyewe, kupata views milioni 1 ndani ya siku 2 akiwa ndo msanii wa kwanza wa kike anatambulishwa, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na sasa hivi ukizungumzia Zuchu, I think Afrika ishaanza kumuelewa kwa maana ya kwamba the way ambavyo wana pay attention kwa kile ambacho anakifanya. So naamini kwa miaka michache ijayo tutakuwa tunamzungumza Zuchu ambaye kwa kweli atakuwa kwenye level nyingine kubwa sana. Na ukiangalia kwamba amekaa kwa muda mrefu WCB, lakini kuna time alienda kushiriki mashindano kule Nigeria ya Techno. So ni vitu vingi sana amepitia ambavyo vimemjenga kwenye muziki, na naamini kwamba jasho lake, uvumilivu wa kusubiri kwa muda mrefu, nadhani haya ndo matunda ambayo anaanza kuyavuna. Na unaona the way ambavyo Diamond anajaribu sana kutumia platform zake kumpromote Nadhani ni kitu ambacho kinazidi kumsogeza Zuchu duniani ama kwenye ulimwengu wa muziki. Lakini utakumbuka hata One Africa Music Festival, moja ya tamasha kubwa sana ambalo limekuwa likishirikisha ama likichukua wasanii wote wakubwa wanaowajua kutoka kwenye bara la Afrika na kuwaweka kwenye show moja karibia kila mwaka. Waliweza kumposti Zuchu na hii story unakumbuka tulikuwekea hapa, na kumjumuisha kwenye kundi moja na kina Rema kutoka Nigeria, lakini kuna Fireboy, Joeboy, Sho Madjozi kutoka South Africa, Oxlade pamoja na Zuchu mwenyewe ameweka kwenye list hii, na wakawataja kwamba hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea hapa Afrika kwa sasa. So unaona kabisa hii ni attention ambayo Zuchu ameipata ndani ya muda mfupi. Ni siku 7 tunazizungumza, lakini angalia impact ilivyokuwa. Ameweza kupata nafasi ya kusikilizwa na watu wengi sana ndani ya huu muda mfupi.
Yes, sasa kwa siku 7 hizo katika akaunti ya YouTube ya Zuchu kumepandishwa content 12, ambapo hapo kuna video za muziki 2, lakini kuna audio za muziki 7, lakini 2 za uzinduzi wa EP ambayo ni IamZuchu, na video ya moja ya utambulisho wake. Kwa hiyo jumla ya watazamaji katika YouTube yake ni milioni 4. Kwa hiyo unaona kabisa ni muda mdogo wa siku 7, lakini tunaona kuna content nyingi 12 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea pia kuikuza akaunti yake. Utaelewa kabisa ndio maana amepata watu hawa ndani ya siku 7. Subscribers 100,000 ndani ya siku 7 sio kitu kidogo, na tunasema kila siku hapa kuhusu Zuchu tangu alivyokuja kutambulishwa imekuwa na ukubwa sana, na nategemea kumuona mbali zaidi. Nasema hivyo kila siku, nategemea kumuona mbali zaidi kwa sababu wanasema nyota njema huonekana asubuhi, kwa sababu uongozi wake tunaona kabisa unafanya kazi kwa bidii kabisa, jinsi pia kuandaa kazi zao. Na mfano ni kwamba ile ngoma ambayo ameimba na mama yake inaitwa Mauzauza, nyimbo ile imeandikwa ndani ya siku moja. Umeona, unapata picha ni watu ambao hawana muda wa kupoteza, wanafanya kazi kama vile hawana kitu. Umeona? Kwa hiyo Diamond ile ari yake ya kufanya kazi tunaona anaihamisha kwa vijana wake. Umeona? Kwa hiyo kwa Zuchu pia amekuja, ni msanii mpya, lakini bado anamwambukiza ile nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwa Zuchu.
Sasa Zuchu mwenyewe ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka post ambayo inaonyesha namba ya subscribers kwenye YouTube channel yake. And then akaandika, hii ni kubwa sana mno, wiki hii imekuwa wiki ya mafanikio sana. Licha ya changamoto ya janga la corona, lakini hamjaniacha hata kidogo. Hii ndo kubwa kabisa na imenipa moyo sana wa kuendelea kujituma. Hii ikawe chachu ya kuwapa moyo wasichana wenzangu ambao bado mnatafuta njia ya kutoka, iwape imani kwamba inawezekana. Nawashukuru sana. Kaweka emoji za kushukuru. I think you guys deserve another video for this. Let's tag my bosses, tuwashawishi, hatuwezi jua labda watakubali. So anawaambia kwamba mashabiki wawatag Diamond, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella ambao ndio viongozi wake, pengine washawishike kutoa kazi nyingine ya Zuchu kutokana na yeye kuweza kufikisha idadi hii ya subscribers. Alafu hashtag IamZuchu, hashtag WCB for life. Hii ni post ambayo imepata comments 452 na asilimia ya watu wengi hapa wamepita kwa ajili tu ya kumpongeza kwa mafanikio haya. Ni mafanikio makubwa kwa kweli kwa mwanamuziki. Watu wengi wamekuwepo kwa muda mrefu na wana struggle kupata namba hizi za subscribers, lakini kwa Zuchu unaweza kusema imekuwa ni rahisi kama unavyoona, yupo kwenye lebo ambayo ina nguvu na ni kwa muda mfupi, so you can imagine atakuwa ana amani sana, na uvumilivu wake wa miaka 4 kukaa bench kusubiri umeweza kumpa matunda haya.
Muda mfupi.
So tuseme ni siku 7 za historia ambazo zimebadilisha maisha ya Zuchu, ama
Ya, ni kweli ni siku 7 za kihistoria, na kama walivyosema kitu kimoja kwamba sio kazi rahisi kufikisha subscriber 100,000 ndani ya wiki moja. Sisi hapa ni watu wa YouTube tunaelewa ni kwa jinsi gani mtu anahangaika kufikisha namba kama hizo. Kwa hiyo kwake yeye kufikisha namba hizo mzee sio kitu kidogo, na wanavyosema ni siku 7 za kihistoria kwake yeye Zuchu sio uongo, ni kweli, yani siku 7 za kihistoria, na katika maisha yake ya muziki naamini wiki hii ya kwanza hatakuja kuisahau hata siku moja.
sawa, acha tuweke hashtag ya siku 7 za historia ambazo zimebadilisha kabisa maisha ya Zuchu kimuziki.
Na tunamzungumzia Zuchu sasa hivi ambaye dunia ya muziki inamtambua, au sio? Una mtazamo gani? Kipi ambacho unaweza kumwambia Zuchu kwa kufikisha namba hii ya subscribers, ama una lipi ambalo umelishuhudia kwenye hizi siku 7 za kihistoria ambazo tunazisema za Zuchu, na unatamani kusema chochote kile ambacho umekishuhudia hapa kizuri ambacho unaweza kukisema kuhusiana na Zuchu? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.